Mpendwa mtazamaji popote pale ulipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo na rekodi clip yangu hii nikiwa na masikitiko makubwa kabisa kwa baadhi ya watu. Katika wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivi, wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msizitupe nafsi zenu kwa mikono yenu katika maangamizo. Na akasema Subhanahu wa Ta'ala, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, wala msiziue nafsi zenu kwani Mwenyezi Mungu kwenu ni mwenye rahma. Akasema waman yaf'al dhalika udwanan wa dhulma, na atakayefanya hivyo kwa wadui na dhulma, fasawfa nuslihi nara, basi tutamuingiza motoni. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, waman yaqtul mu'minan muta'ammida, na atakayemuua muumini kwa maksudi, fajazauhu jahannama khalidan fiha, malipo yake itakuwa akae jahannama tena milele. Wa ghadiba Allahu alayhi, na Allah atamghadhibia, wa la'anahu, na atamfukuza katika rehema zake, wa a'adda lahu adhaban adhima, na atamwandalia adhabu chungu kabisa, adhabu kubwa. Katika wakati serikali imejitahidi kwa kiasi chake, bali kupita kiasi chake, kudhibiti maambukizi ya maradhi ya korona au virusi vya korona, katika wakati umewekea sheria ambayo itakuwa sheria okovu kwa idhini ya Allah na serikali yetu imetoa mamilioni ya pesa kuhakikisha kwamba wewe unaishi katika salama, bado kuna baadhi ya watu ambao sijui wana malengo gani. Anahadithia nesi mmoja, anasema hivi, familia moja ambayo ilikuwa imealika watu wawili au watu wawili wamekwenda kufuturu kwa ndugu zao katika mwezi wa Ramadhani huu. Hiyo familia ina watu 8. Hawa wawili hawa wakawa sababu ya kuambukiza virusi vya korona watu 8 wote wa familia ile. Kumbe huyu mume alikuwa tayari ameshaathirika. Aliporudi nyumbani akamwambukiza mkewe na watoto wake. Na sababu ni kutoka pasina kuwa na sababu ya kutoka, kwa upuuzi tu. Anasema haramun alaikum thumma haramun alaikum thumma haramun alaikum. Koo zetu, sauti zetu zimetukauka. Kuambieni kaeni manyumbani mwenu kwa ajili yetu, na sisi tutakaa hospitali kwa ajili yenu. Kaeni manyumbani mwenu kwa ajili yetu, na sisi tutakaa hospitali kwa ajili yenu. Nesi huyu anasema hivi, mimi leo na mwezi mzima sijaona familia yangu, nimejitenga mbali, naogopa nisije kuambukizwa kwa sababu nipo katika mstari wa mbele katika kuwatibuni nyie. Bado hadi leo mialiko ya Ramadhani inaendelea kama kawaida. Wafanya riadha kila mtaa unawakuta kwa hoja kuchoma sijui mafuta au kushusha shibe. Hadi leo bado kuna baadhi ya nyumba wanaleta watumishi wa part time hadi leo hii. Wewe unajua huyo mtumishi ameingia nyumba ngapi na nyumba ngapi ambazo je zimeathirika au hazijaathirika? Mikutano ya ndugu bado ipo kwa wingi. Kuleta walimu manyumbani ili kufundisha watoto bado ipo. Juu mwalimu kaenda manyumba mangapi kabeba coronavirus au hajabeba. Watu bado wanafanya mashopping kama kawaida, shopping za kawaida bila kuwa na sababu ya kufanya hivyo au labda kadha au kadha, bali kuna wengine wameweza kuathirika na shopping za online. Vitu vimekuja manyumbani vimekuwa na virusi ya corona, wameathirika. Huku 30 kule 10 kule kadha. Hadi lini? Huku 30 huku hadi lini ndugu zangu Waislamu? Wengine wanaleta mafundi wa kukarabati nyumba zao hadi manyumbani. Unajua huyo fundi wa umeme, fundi wa mabomba, fundi wa kadha amepita nyumba ngapi? Jamani, je, tunataka nini? Tunataka paka tufike katika nchi yetu hatuwezi tena kudhibiti virusi vya korona kwa idadi walioathirika. Mnataka kutufikisha wapi? Swali nauliza, mnataka tufike wapi? Hadi leo 3,000 au zaidi ya 3,500. Wapendwa watazamaji, nakuombeeni kila mmoja masul amama Allah subhanahu wa ta'ala. Serikali yetu imejitahidi kwa vile ilivyoweza, bali zaidi, usiku na mchana, madaktari na manesi hawalali kwa ajili yetu, lakini bado sisi tunaona kama kazi yao si kitu, si chochote, si lolote. Tuzingatie sana, wallahi tallahi, anayetoka akiwa anajua kama ameathirika na akaathiri watu, huyu ni muuaji siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuzingatie sana hili. Mkono kwa mkono alipimoni.